اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jala jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kokote pale mlipo. Ama alyaumu, ama siku ya leo nilikuwa nataka tuwafahamishe au niwakumbushe jambo moja. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tunaofuatilia vipindi hivi na tunaofuatilia darasa hizi mbalimbali ambazo tunazozitoa kila kukicha, lengo na makusudio ni kukumbushana. Yawezekana asilimia kubwa ya nyinyi watu munafahamu, lakini khulikal insani bin nisyani, yani ameumba mwanadamu kwa ajili ya kusahau sahau. Yani mwanadamu ni kiumbe ambaye ni msahaulifu, ndio maana akaitwa insani, ni mtu mwenye kusahau sahau. Wapenzi watukufu, nataka niwape kisa kimoja. Yani kwamba siku moja sisi miongoni mwa masiku tulisafiri tulielekea zetu maeneo ya Morogoro. Nitasema tu mkoa, lakini sitasema sehemu gani, kijiji gani. Tulielekea kwa masala tu ya kimaisha, lakini nikasema hichi kisa nije nikushare na wewe. Kwa sababu gani? Ili tuone kwamba watu wa imani bado wapo, watu wa imani bado wapo kweli. Tukaenda kukutana na bwana mmoja, tulifuatilia mambo ya biashara, tukaenda kule, huyo bwana ndo alikuwa ametudirect maeneo ya Morogoro. Baada ya kukutana naye yule mtu wa biashara, tukafika mpaka kwake kijijini ndani kwa mashambani. Tulipofika pale kwake, tukaenda kusali sala ya adhuhuri msikitini. Baada ya kurudi, wapenzi watukufu, yule bwana katika mazungumzo ya hapa na pale, basi kuna zawadi tulibeba kidogo. Akasema cha kufanya, mimi napeleka mahitaji kwa mama watoto ambaye nilizaa naye. Kweli tukapita sehemu, akaacha mahitaji pale, akawasalimia watoto wake, akamsalimia na mkewe ambaye tuseme ni mtalaka wake ambaye alishamwacha. Lakini mke huyu ambaye aliachwa hakuachwa kwa magomvi wala kwa kugombana, bali huyu mwanamume alimuacha yule mwanamke yeye mwenyewe. Sababu ya kumwacha ndio hii ambayo nimenifanya leo nikueleze, kukwambia kwamba watu wa imani bado wapo. Watu wa imani bado wapo. Wanasema maisha ya kisahaba bado yapo. Wale watu ambao wakiishi maisha ya kisahaba, masahaba, maisha ambao wakiishi wao bado yapo mpaka sasa. Huyu bwana anatuhadithia, anasema kwa kinywa chake, na mimi nimemsikia kwa mdomo wake, na huyu mwanamke nimemuona kweli. Allahu akbar. Alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake huyu ana muda wa miaka 7 anaishi na mkewe, hawakupata mtoto. Tatizo halikuwa la kwa mume, tatizo lilikuwa kwa mwanamke. Allah hakumjalia kupata kizazi. Kilichotokea huyu bwana, ikabidi huyu bwana huyu ambaye tulioenda kumtembelea kibiashara, akamwambia yule rafiki yake, ndugu yangu, wewe una miaka 7 hujapata mtoto, mimi mke wangu ana kizazi kweli kweli, nimeshazaa naye watoto karibia watatu sijui wanne. Sasa mimi namuacha huyu mwanamke, umuoe wewe na wewe upate watoto. Subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji, si jambo la kubahatisha au labda nilihadithiwa.
Tulikwenda wenyewe, tulisafiri kwa gari, tukaenda mpaka katika hicho kijiji, tukakutana naye huyo bwana. Mshanifahamu? Huyo bwana tumefika mpaka kwake, yeye kaoa mke mwingine, yani kamwacha yule, kaenda kuoa mke mwingine ili yule mkewe, kwa sababu Allah kamjalia kizazi, amuoe rafiki yake ili naye apate watoto. Subhanallah. Sasa kilichotokea, yule bwana kweli akamuacha yule mwanamke, wakaongea na yule mkewe, akamwambia mke wangu nakuacha ili akuoe fulani ili naye apate watoto, kwa sababu yule bwana hana mkewe, hana kizazi. Kilichotokea, yule bwana akabidi amwache, akakaa eda. Baada ya kumaliza eda yake, huyu bwana rafiki yake akaja kumuoa yule mke wa rafiki yake. Na kweli baada ya kumuoa yule mwanamke, mpaka siku tunaenda sisi, kazaa naye watoto watatu. Anasema hili ndio nilikuwa nalitaka na yeye mwenzangu apate watoto. Subhanal Malik al-Quddus. Ndio watu hawa ambao Allah anaeleza, sio zama za masahaba, zama hizo ni zama hizi za kwetu sisi. Tulikwenda Morogoro katika kijiji kimwe, nitataja tu lile eneo lakini sitaji kijiji gani. Kuna sehemu moja panaitwa Matombo. Watu wa Morogoro nikizungumza hivyo mtakuwa mshafahamu mapema sana Matombo. Kuna sehemu huko kuna daraja la Mkoroni unapita unakwenda unakwenda, kuna sehemu panaitwa Matombo. Hicho kijiji sikitaji, bali ndio kuna huyo bwana amemwacha mkewe ili amuoe rafiki yake ili apate watoto. Hapa ndipo tunapopata ile aya iliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yani wanadhiathiri nafsi zao japo wao wenyewe ndio wanahitajia zaidi, lakini wanaziathiri nafsi zao kwa ajili ya wengine. Katika maisha haya mimi na wewe tunajifundisha nini? Au katika hiki kisa mimi na wewe tunajifundisha nini? We kazi yako ni kuroga tu, kazi yako ni uchawi tu, kazi yako ukimwona mwenzako ana mali basi unamwendea kwa mganga wa kishirikina ili mali zile zipukutike, ili mali zile zifirisike, abaki mtu kuwa dhalili, wewe ndo unafurahi. Hebu tuige mfano wa bwana huyu, tuige mfano wa bwana huyu. Naam, huyu bwana anaitwa bwana Ibrahim. Nimemtaja Ibrahim kwa sababu huwezi kumjua Ibrahim nani, kwa sababu Ibrahim wapo wengi, lakini nimetaja tu hili jina. Anaitwa Ibrahim. Huenda mwenyewe hakupenda hichi kisa nikiseme, lakini mimi nimekisema kwa imani, yani kitu ambacho muda mrefu sana natamani nikiseme, lakini kila nikikaa mwenyewe huenda akafanya kwa ikhlas, mimi nikija nikisema itakuwaje? Lakini pia nimesema ili yawezekane ikawa ni message kwetu sisi wenye roho mbaya, wenye roho ngumu. Hamna kitu kigumu kama mke. Yaani wewe angalia, hata siku moja haiwezi kufikia ukamkuta ukakuta nini mdogo wako anapata shida, uwezo wa kuoa ana, ukasema bana basi namwacha mimi huyu, alafu wewe peleka tu mahali ndogo ili uje uishi naye wewe. Sio kwanza ukimuona tu anakaa pamoja na shemeji yake, kwanza mnaweza mkagombana. Lakini angalia hawa watu, huyu bwana si ndugu, hawakuzaliwa, ila udugu wao ni ule udugu wa kiimani. Anamwacha mkewe ili amuoe mke mwingine, ili mume mwingine rafiki yake, ili apate naye watoto. Wewe ndugu yangu hasidi, wewe ndugu yangu dhalimu, unayedhulumu nafsi za watu kila kukicha, unadhulumu nafsi ya mtu, unamwendea kwa mganga, unachukua nguo zake, nywele zake, kucha zake, waenda zifukia kaburini, wamfunga kichawi, hapati watoto. Yani unamfunga asipate watoto. Kuna watu roho za wauma waacha wake zao ili mkewe ili awe mtu mwingine apate watoto. Wewe unaenda kwa mganga wa kishirikina, unamfunga mtu asipate mtoto, unamfunga mtu asipate mume, unamfunga mtu asipanuke kiriziki, unamfunga mtu asiweze kupendeza kwenye macho ya watu, awe mtu duni, agombane na huyu, agombane na huyu. Fahamu ya kuwa jahannamu ipo kweli, jahannamu ipo kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani kwamba wale watu ambao wakafanya udhalimu katika dunia, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, kwamba wakaona maisha haya ya kidunia na thamani zaidi, athara alhayatu dunya, wao wakapupia maisha ya kidunia, wakachupa mipaka, wakadhulumu watu, wakawaroga watu, wakawafilisisha watu kichawi. Kwa sababu ukimfilisisha mtu kichawi, Wala serikali haiwezi kukushtaki kwa sababu serikali haiamini uchawi. Na ndio njia watu wengi wanayopitia kuwaharibu watu, kuondosha nafsi za watu duniani hapa. Mtu anaonekana kafa, kumbe yu hai. Mtu anaonekana amezikwa, kumbe watu wamezika ganda la ndizi shekhe, kumbe mtu yupo hai. Subhanal Malik al-Quddus. Kutokana na hilo, tujifundisheni kisa cha Bwana Ibrahim, amwacha mkewe kwa ajili ya rafiki yake ili apate kupata tu watoto. Mimi na wewe twashindwa kumsaidia mtu mwanamkuta anapata shida mwenye maradhi, wewe ukashindwa kumsaidia. Hata mwenye maradhi, kuna mayatima wapata shida, kuna wajane wanapata shida. Mtu kalimbikiza tu na milioni 3 zake benki hizo, hataki zitoke hata jino. Yatima lala njaa. Yatima anashona nguo ya kuendea skuli kwa uzi wa kiroba, umeiona kabisa huko inashonewa uzi wa kiroba, hana hata ile pesa kununua ule uzi wa nguo hana, anachoroa kiroba, anaweka kwenye sindano, anashona upande wa huku, anashona na upande wa huku, alimradi apate kwenda skuli, kwenda kusoma. Wewe umeweka milioni yako 1 benki, umeweka milioni 2 yako benki, ukirudi jioni kwa watoto wako umebeba madubwasha, machipsi, makuku, madudu gani, unapelekea watoto wako wanafurahi. Mayatima hawajui cha kukila. Wallahi tutakwenda kumjibu Allah haya masala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tufuate kisa cha Sheikh Ibrahim, amwacha mkewe kwa ajili ya ndugu yake aoe ili apate watoto. Imenipendeza kusema hiki kisa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nikutakie utazamaji mwema. Hivi visa twavitoa, hatuburudishi wala hatufurahishi. Lengo ndani ya hivi visa tuwe tunajifundisha, tusiwe tu wale alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Yeye hapo pia tukukusanya mali basi mpaka siku anajishtukia iko kaburini, hana la mbele hana la nyuma. Akiulizwa man rabbuka, hana cha kujibu. Manabiyuka, hana cha kujibu. Ma kitabuka, hana cha kujibu, yupo tu. Kwa ajili hiyo tujiandae na maisha haya, pia tuige mfano wa Bwana Ibrahim huyu. Sio lazima tuache wake, tutoe basi hata vile vyetu tulivyokuwa navyo vichache kuwasaidia wengine. Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa siku ya Kiyama. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nikutakia utazamaji mwema. Rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.